Acha niongelee mada. Sitaongelea TikTok venye imesema. Unaona Gachagua pale amesema haogopi kitu yeyote. Yeye ni mwanaume kama wale wanaume. Na Gachagua amesema yeye ndio aliweka Rais William Samoei Ruto kwenye kiti. Yeye ndiye amefanya Chebukati aliyetangaza. Gachagua nilikuwa nasema, wacha kusema Gachagua ni mjinga, juu hata akikukujia hautalala kwa nyumba yako. So Gachagua amesema yeye ndiye aliweka William Samoei Ruto kwenye kiti. Inamaanisha jinsi ambavyo Gachagua alikuwa anaongea, Gachagua peke yake ni kama shajitolea, yeye pia atasimama president 2027. Kulingana na venye Gachagua anaongea, ashajua William Samoei Ruto ashamruka. Obvious 2027 hatakubaliwa kukuwa deputy. So Wakikuyu, watu wa Central, acha nisitumie nini? Umoja, kuna watu wenye wanajua viongozi kama watu wa Central. Hakuna wenye wanajua utamu ya kiongozi kama watu wa Central. This time ndio wamekuwa deputy. Na hata hii deputy wanaona ni kidogo. So washakaa chini wako na meeting yao. Na mimi nawaambia watu wa Central watakuja 2027. Ukweli wa Mungu wataenda na president. Watachukua.
Very true.
Wakitoa mtu yao watachukua. Watu wa Central wakitoa mtu yao wanachukua. Sisi tunajua. Sisi tunajua. Sisi tunajua. Wewe unapiga mdomo ni nani? Lakini wewe unangoja uletewe pikipiki kwa mlango uende upige kura. Mtu wa Central hata mwenye amekufa kama ya siku anapigiwa kura. Wewe nao unangoja hapo utapiga nani kura? Mdomo ni nani na upige kura? Unajua kuna wenye wanajua utamu wa kiongozi kama watu wa Central, watu wa Rift Valley. Wewe unasema ni nani? Kenya uko nayo tu ni governor ya kwenu, MP na MCA. Hujai kuwa president. Umekuwa ukianguka daily. So waje kusema ni nani ni nani? Tusemeni ukweli. Watu wa Nyanza, watu wa Eastern, wakina Mudavadi, wakina Kalonzo, sorry. Sisi wala tujui utamu wa kiongozi. So ukiona Wakikuyu ama watu wa Central wamejitokeza wanaleta mtu yao, obvious watapata. Watapata. Na mimi naambia watu wetu kutoka Central.
Achana hiyo swali.
Sasa Central imefanya nini? Central ni sewage.
Achana hiyo maswali.
Speaker ona.
Oh, kuna point of order. Point of order.
Yeah.
Sawa. Wacha tu ikubaliwe.
Asante sana Mr. Speaker. Member mwenye ako kwa floor. Umesema vizuri wenye wanajua uongozi ni watu wa Central na Rift Valley. Umesema Wajaluo hatujui mambo ya uongozi, ndio? Swali yangu kwako.
Hajataja atataja je?
Raila Amolo Odinga anasimama mara ngapi?
Tano na kuanguka.
Nimekuuliza amesimama mara ngapi?
Tano na kuanguka.
Alikuwa anataka nini?
President.
Which means alikuwa na haja na kuwa
Kuwa president. Lakini hamjaipasa. So, abada tujui utamu wa kiongozi ya juu hatujaipata. Tusemane ukweli.
Mr. Kamal, kuna point of order.
Point of order.
Sawa.
Thank you, Mr. Speaker, and all members of Jacaranda. Nataka niambie mheshimiwa, umesema ukweli. Mkikuyu na Mkalenjin unajua utamu wa nini?
Yes. Yeah. Kiongozi.
Nataka nikuambie Mkikuyu umesema 2027 ati Wakikuyu wanaenda nayo. Mkikuyu na Mkalenjin waliweka agreement. Wakasema Uhuru Kenyatta 10, Ruto ngapi?
10.
Na kuambia 2027 haitakuwa vile unafikiria hivyo.
Ruto 10 ananyonga na Wakikuyu huko.
Wapi?
Ruto ananyonga Wakikuyu sahihi.
Wewe unajua Ruto vizuri kweli wewe? So my point of order, this guy is misleading the house. Anatuuzia uoga kwamba Wakikuyu ati ndio wataongoza hii nchi milele. No way, my friend.
Sawa, asante. Mr. Speaker.
Sawa, continue ukimalizia.
Sawa, mimi ndio nimeongelea mada moja, dakika moja hawa.
Amesema
Sawa, mimi nasema hivi. Ni kama hamjasikia vizuri.
Enda uze kahawa wewe.
Mimi nimesema watu wa Central wanajua kiongozi. Mbona mimi nasema hivi? Ukiona wenye wana complain hapa, si kwa ubaya, mimi pia natoka Nyanza, mimi natoka Nyanza. Lakini kenye watu wa Nyanza wanajua, kenye Wajaluo wanajua, kuvaa mzuri, kuishi kwa nyumba mzuri, kuendesha gari mkubwa na kutongoza demu mwenye na matako kubwa. Ha?
Umetoa siri yetu.
Mimi nawaambia ukweli. Mimi nawaambia sisi hatujui utamu wa kiongozi. Sisi kazi yetu, angalia msichana mwenye na matako kubwa, unaangalia. Nyumba mzuri unataka.
Kubwa Prado ndio unataka. Sisi jana tunaishi kwa nyumba ya Wakikuyu hapa Nairobi. Tunaishi wapi? Mjaluo akiwa na nyumba one week before ulipe rent ashakuja na kukumbusha next week.
Kama hiyo ita trend. Hiyo imeenda.
So tuambiane tu kweli.
Hadi Jaluo anakuja one week before.
Hakuna siku Wajaluo watakuwa kwa hii kiongozi kama tujabadilika. Sisi tunasema Gachagua venye umesema wewe ni mwanaume. Najua mtaenda nayo, si hatuwezi pinga. Na Ruto alisema maneno tatu. Si kuenda mbinguni na kufanya nini? Huyu Gachagua ndiye atapeleka Ruto mbinguni. Huyu Gachagua tu. Hiyo maneno alisema. Gachagua ni mwanaume.
Mbinguni gani?
Si wewe ujue
Speaker, speaker. Speaker. Speaker, speaker. Saa mbaya bwana. Na unakaa kwa nyumba ya Kikuyu. Unakaa kwa nyumba ya Kikuyu.
Mimi nauliza huyu swali bwana.
Wewe wacha kuongea na hao watu, uliza swali hapa.
Bwana mheshimiwa. Wacha nikuite mheshimiwa. Nataka utupee formula yenye nini watu wa Mount Kenya watatumia ndio Gachagua
Swali namba 2.
Mimi kama mtu wa Mount Kenya na Mkikuyu, sisi tunasema hivi saa hii, as per now 2027 tunaachia wengine Na tutaki tamaa, kwa sababu tunajua siasa.
Very good.
Wacha ongee. Sasa wewe ni Jaluo na unapiga kelele hapa. Bwana, wacha na mambo hizo maswali.
Wakati kama wanasema ati sisi tunataka Gachagua kuwe president, Gachagua hataji president. Na in fact, for your information, tunataka 2027 either tuchange deputy president ama pia sisi tusupport watu wengine.
Haya, asante.
Bwana, maliza.
Asante Mheshimiwa Spika, ukiona Mkikuyu mwenye anakula mgoka si Mkikuyu. Huyo amepotea.
Yaani anakula mgoka.
Sijasema wewe, nasema tu points. Si wewe. Hata wewe huwa unakula lakini sijasema wewe. Sasa mimi niwauliza kusema hivi. Mr. Speaker, nitoke hapo. Tunaona IG alikuwa summoned afike court, alikataa. Inamaanisha kuna venye serikali iko. Mbona IG akatai kufika court? Na yeye pia ni mwanaume kama wale wengine. Mbona hajaendewa na Jimmy Wanjigi alikuwa ametafutwa akaendewa?
Good.
Alusikia? So inamaanisha hii Kenya kuna wenyewe. Mr. Speaker, mimi nakwambia we leo ukifanya makosa hapa utakujiwa, hujui umekujiwa hapo, utapelekwa mbio. Kwanza wewe unabebwa hata bila kiatu.
Unajaribu kusema speaker hana kiatu.
Sijasema speaker, lakini yeye tu. So tunasema Kenya kuna wenyewe na kila mtu anafaa ajue haki yake kwa hii Kenya. Mimi namaliza nikisema sisi vijana, kitu ya mwisho, vijana wa Jacaranda, tafadhali tukikuja hapa tuombe kazi. Hakuna kenye mtu anafanya. Ukienda shule, unaenda shule upate kazi. Kazi ni pesa. Sisi vijana wenye tuko hapa Jacaranda, 80%, tuseme kweli, 80% hawana kazi. 80% hatuna kazi. Tunaomba hata kiongozi moja aseme anachukua watu 50 apeleke na driving school, achukue na watu 20 apeleke hata kwa kampuni wafanye kazi. Kama wewe ni MP unaweza weka mtu kwa kanjo, chukua na watu watano peleka kwa kanjo.
Kama hataki kazi
Kama wewe ni mtu yeyote, hii sasa tunaomba, hii sasa si siasa. Mtu yeyote mwenye ako hapa, uko na uwezo unaweza peleka mtu driving school. Uko na uwezo unaweza pea mtu kuuza watermelon, kuuza kahawa kama watu wa Burundi au watu wa Jakarta pia wazunguke na kahawa.
Sawa. Thank you. Number 3.
Nikiomba kazi, thank you, haraka haraka machukua.
Thank you bwana. Kazi.